Ikiwa ni siku ya Jumanne tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa pili 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kipigo Simba hakijawacha salama wabunge, Spika simulia alivyoteseka, waziri mkuu akosa usingizi kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwamuzi wawachefua Mgunda Zahera. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Mwamuzi ambaye alichezesha mchezo kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa mkoani Tanga, mchezo ulioisha kwa sare ya goli 1-1, akilalamikiwa na waamuzi hao kutokuzingatia sheria 17 za soka. Habari nyingine katika gazeti nasema Wema na asema nakonda kwa mawazo. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Anawaza nini? Basi kwanza kufahamu, nunua gazeti lako la Tanzania Daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mambo sita ya igharimu Simba. Ni yapi hayo mambo sita? Basi kuyajua, nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili lenyewe linachambua mambo yote sita ambayo yameweza kuigharimu Simba katika mchezo huo dhidi ya Ahly huko nchini Misri katika mji wa Alexandria ambapo Simba iliambulia kipigo cha magoli 5-0. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yapania kuandika historia mpya Singida. Ni historia gani mpya ambayo Dar es Salaam Young Africans wanataka kuiandika huko mkoani Singida? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba jisahaulisha ya Alexandria. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema hazipo ya Nandi yatikisa Nigeria Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ndio gazeti Mtanzania. Na gazeti nyingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yarejea na mbinu mbadala, Mo Dewji awatia moyo, asema Roma haikujengwa siku moja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga itahadharisha Singida United. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema wimbo mpya wa Linex wamfungisha ndoa Dudu Baya. Na habari nyingine nasema Irving aiongoza Celtics kuifunga Thunder katika mchezo wa kikapu huko nchini Marekani. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kesi ya Malinzi na wenzake yapangiwa hakimu mwingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha wa Simba aeleza alivyochapwa mabao 5 Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema kipigo cha mabao 8 chamfukuzisha kocha Tunisia. Wakati katika upande wa burudani Linex yaachia wimbo mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Baada ya kupata kwa kipindi kirefu kiasi fulani hivi, sasa ameweza kurejea tena kwa kuachia wimbo mpya. Baada ya kutazama gazeti la Jamvi la Habari, tutazame gazeti jingine ambayo gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Simba noma ya watega wa Arabu, magoli yafunguka, mzima huko hivi, mionzi mapotezea, dili la Mayanga poa. Na habari nyingine katika gazeti nasema haya ndio maisha ya Makambo DR Congo. Mwanaspoti latia timu hadi nyumbani kwake, kila kitu kiko wazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga tatizo ni Zahera tu. Vipi tena Zahera amekuwa tatizo? Ya basi kuweza kufahamu na gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jangwani Msimbazi pale pale, na maana ratiba ile ya Simba na Yanga itakuwa tarehe 16 mwezi wa pili. Ratiba ile iko pale pale na haijaweza kubadilishwa. Licha ya kuwa hapo na tetesi kuwa Simba wameomba mchezo huo usogezwe mbele. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Lukaku ampiga kijembe Mourinho. Na ligi kuu bara kesho Jumatano Simba versus Mwadui saa 12 jioni Taifa. Lakini taarifa zadai kuwa mchezo huo umesogezwa mbele hadi siku ya Alhamisi, hivyo hapo kesho hautakuwepo mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Mwadui. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa mwisho Napambwa na habari kubwa inayosema roho mbaya. Hapo huyu hapa ni Solskjaer. Sasa roho mbaya ya nini? Nunua gazeti yako ili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, kocha mpya United kupewa pauni milioni 200. Gazeti jingine mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa lenyewe ikipambwa na habari kubwa inayosema Simba wabishi wataja sababu za kutinga robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Mo Dewji asema hajakata tamaa japo roho inauma kwa kipigo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amtia pingu Ajib. Uongozi Jangwani wakili wazidi kumpa rungu kocha huyo. Wababaishaji wampiga zengwe. Na habari nyingine nasema Aussems apangua kikosi Msimbazi. Habari nyingine katika gazeti nasema mwamuzi Coastal Union Yanga matatani. Na habari katika upande wa burudani, Wolper ampa Barnaba dola 3,000. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine nasema Guardiola amfagilia Aguero kwa kuiua Arsenal. Kuna ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamba na habari kubwa inayosema pressure Guardiola bado aigwa ya Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simeone ajipa matumaini kuikamata Barcelona. Na nyota PSG adai kumpa moyo Solskjaer. Habari nyingine katika gazeti nasema Gomez kufanyiwa upasuaji. Na habari nyingine kabisa mwisho katika gazeti nasema Sarri aanza kukata tamaa Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Basi kabla tujamaliza kurasa hizi za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, tazame zile kurasa za katuni katika gazeti hili la Bingwa na lile gazeti la Mtanzania. Katuni ya kwanza ni katuni hii ya Mwagito. Mwagito yuko na mtoto hapa. Mtoto anamwambia Mwagito, baba ulisema nikifikisha umri huu utanipeleka pale Njombe mji ya watoto. Mwagito akiwa amevaa magloves yake ikionekana kwamba ni bondia, anasema sio Njombe hii ya leo mwanangu. Basi haya ndio majibu ya Mwagito. Na katika ile gazeti la Mtanzania katuni hii ya Wakudata, Wakudata bwana yeye ametulia zake kwenye benchi. Kuna mrembo hapa yuko naye. Sasa Wakudata anasemaje? Anamwambiaje? Nimekuona mzuri tangu ukiwa mbali. Yule dada akamwambiaje? Asante. Ehe, kibaki kibadilika. Mwagito na Wakudata anamwambiaje? Uliposogea uzuri nauona kwa mbali. Yule dada akamwambiaje? Ovyo lione. Basi Wakudata ndio anakamilisha magazeti ya siku ya leo Jumanne tarehe 5 mwezi wa pili 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.